Majina ambayo unatumia ni majina ambayo wazazi wako walikaa wakafikiria wakaona ni vyema wakuite jina hilo. Ukiachana na majina ambayo umepewa na wazazi wako, kuna mengine ambayo umepewa kutokana na mishemishe ambazo unazifanya. Mwisho wa siku mtu, watu au mtaa wakakupa jina sababu ya ubobezi wako. Sasa Platform ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Na binafsi nataka tuzungumzie kuhusu jina lake la Platform ambalo alipewa na producer aliyekuwa anafanya naye kazi, anafahamika kwa jina la Pwizzle. Niko na Pwizzle, natamani kujua alikutana vipi na Platform, ni nani ambaye alimtambulisha kwake na ilikuwaje akamuita jina la Platform, na alivyokuwa anawaleta wale vijana waje kurekodi ulikuwa unachukuliaje?
Kimsingi mimi na Platform nakumbuka mara ya kwanza kabisa namuona Platform ilikuwa ni 2016 hivi. Kipindi hiko nakumbuka pia nilikuwa nimetoka Mbagala nikawa nimehamia Goba kimakazi ya studio. Katika harakati wanakuja vijana wengi wanafanya kazi wanaondoka, lakini kuna siku moja kuna mtu alikuja kufanya wimbo wake anaitwa Ulaya, Edo Ulaya. Sasa wakati amekuja ndio alikuwa amekuja na plaque, akaniambia brother, bwana nina ngoma yangu nataka nitafanya verse moja na chorus, alafu verse ya pili atafanya huyu bwana mdogo wangu. Unaona, na kipindi hiko alikuwa haitwi Platform, alikuwa anajiita Breeze Nation. So toka hapo tulipofanya ile project nikaona kipaji kikubwa sana kutoka kwake, unanielewa eh? Nikaona mbona dogo ni mkali sana, yani ni mkali, ni mkali na namna alivyo, unajua Platform sio muongeaji. Kwa hiyo nikaona kabisa ana heshima, japo ilikuwa ndo mara ya kwanza kumuona. Kwa hiyo nilichokuwa nimemwambia, kwanza nilimuuliza una sehemu ambayo unafanya kazi, akanielekeza kuwa kuna studio anafanya nao kazi. Nikamwambia ikikupendeza huo unakuja hapa mdogo wangu. Kwa hiyo nafikiri pia tukawa nafsi tu zikawa zimependana hivyo, kwa hiyo akawa anakuja toka hapo akawa ameanza maisha na mimi katika harakati za muziki. Kwa 2016 tukaendelea, nakumbuka pia mpaka 2019 mimi nikawa nimeenda Kibaha, kuna studio kule ilikuwa imetengenezwa, kwa hiyo nikawa nimeenda kuajiriwa kule. Nikawa nimeenda naye, of course alikuwa kama mdogo wangu kabisa wa familia, kwa maana sehemu nyingi za katika harakati nilikuwa naenda naye, na nilimpenda kwa sababu alikuwa ni msikivu, ukimwambia kitu anaelewa, yani hana mambo mengi, yani hakuwa na mambo mengi, hakuwa na mambo mengi kabisa, ana juhudi pia. Na nilikuwa tulikuwa ni watu ambao tunaweza kukaa na tukazungumza lugha moja, na ndio maana pia imekuwa rahisi kwa muda wote tumekuwa tuko sawa na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tulipofika Kibaha kule harakati zikaendelea na nini. Sasa tukija kwenye pointi ya kuwa yeye alikuwa analeta watu kwangu, kama unavyojua wasanii wanakuwa pia ni wana wasanii wenzao. Mimi kama producer unakuta kuna wakati mwingine kunifikia ilikuwa ni ngumu, kwa hiyo wakawa wanamtumia yeye, na wakati bwana, hebu tuombee kidogo nafasi kwa brother yako pale na vitu kaa hizo. Of course ilikuwa inakata kwa sababu unakuta wasanii ni wengi, na kwa njia nzuri pia alikuwa anatamani kuwasaidia, na ndo mimi hata mimi pia nilikuwa nimewafundisha hicho kitu kwamba unapewa nafasi na wewe jitahidi kusaidia, kwa sababu mimi naamini matokeo yangu ya hapa nilipo, kuna watu pia kuna vitu walivifanya nyuma, sijajiweka tu mimi mwenyewe, tulishawahi kusaidiwa, kwa hiyo na sisi pia tuna wajibu wa kusaidia watu wengine. Kwa hiyo alipokuwa ananiletea nikamwambia Breeze bwana, sasa hivi naona mlolongo msururu wa watu umekuwa wengi sana, hebu tupunguze kidogo, alafu isiyo sehemu wakahisi wewe kama ni jukwaa la kunifikia mimi. Lakini pia kingine, ukiondoa maana hiyo au sababu hiyo, nilitazama kwa umbali, kwa sababu niliona kipaji chake katika namna ambayo watu wengi walikuwa hawajaiona, na nikaamini kuwa yeye jukwaa kwa maana ya platform ana uwezo wa kupanda majukwaa zaidi, na asijione mnyonge kuwa yeye ni zaidi ya majukwaa. That's why nikaona kabisa huyu anaweza kuwa platform. Kwa hiyo hata matokeo ya leo kwa lugha nyingine naweza kusema nilishayaona kwa muda mrefu na nilishakuwa na imani naye, na hata lilipoanza kuhit jina la platform ilikuwa tu ni vizuri, na yeye akalipokea vizuri, na ndio safari zingine zikawa zimeanzia hapo.
Asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Bishop Jilangila.
Bishop Jilangila.